Kuongeza mazalia ya samaki kwa sasa, lakini pia kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Kwa kweli wakipumzisha ile samaki hata kwa angalau miezi miwili mitatu, wananchi wanaweza kupata kipato kikubwa sana, kwa sababu wakivuna samaki watakuta kwamba wana samaki wengi sana kuliko sasa ambavyo samaki imepungua sana kwenye ziwa hili la kwetu.
Maoni hayo yanakuja kutokana na kauli ya naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Alexander Mnyeti wakati akizungumza na wadau wa mifugo na uvuvi katika kongamano hilo.
Tuombe watu wa LVFO, sisi huku hatuwezi kuamka tu na kusema tufunge ziwa, hapana. Hebu ulianze kwenye ngazi huku zinazohusika, ngazi za chini, mlijadili, mlipandishe, mlipandishe, tufike mahala tufanye maamuzi ya kufunga hili ziwa ili liweze kupumzika, kwa sababu tusipofanya hivyo ziwa hili linapoteza kila kitu sasa hivi. Sisi kwa upande wetu tumeshajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu, na kwa bahati nzuri wataalamu wa aquaculture mko hapa. Tuendelee kutoa elimu kwa wadau, kwa wavuvi, kwa wafugaji wetu wa samaki, wazalishe samaki kwa njia za kisasa.
Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa David Silinde amewataka wakulima nchini kutumia fursa zilizopo kwenye kilimo cha mboga mboga na mazao, kwa vile hata serikali imejidhatiti kutoa elimu na kusaidia mikakati ya kuendeleza kilimo hicho. Faruk Karim na taarifa zaidi.
Mheshimiwa Silinde ametoa msisitizo huo wakati akizungumza na wakulima wa kilimo hicho na uzinduzi wa tamasha la Kizimkazi katika sekta ya kilimo, hafla iliyofanyika kwenye viwanja vya maonyesho ya Nane Nane.
Lakini kwenye upande wa sekta ya kilimo cha mboga mboga na maua, sekta hii ukuaji wake ulikuwa uko chini ya 2%. Leo tunavyozungumza mazao ya horticulture ukuaji wake ni 11%.
Mapema katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo wa Zanzibar Ali Khamis Juma akataja mwelekeo wa serikali, huku baadhi ya wadau wanaoshiriki wakatoa maoni yao kuhusu sekta ya kilimo inavyochangia.
Tunashiriki kikamilifu na tunahakikisha kwamba katika kufanya kazi hiyo pia tunasaidia wale wanaofanya hizo shughuli za kilimo kupata masoko ambayo ni masoko ya hakika.
Si kila mtu anaelewa fursa ambazo zimo na kilimo. Kwa hiyo tumekusudia kuzianika fursa za kilimo ili kila mmoja wetu aone wapi anaweza na yeye akashiriki kwenye kilimo.
Kutoka hapa Kizimbani kisiwani Zanzibar, katika maonyesho ya Nane Nane, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Asante Faruk. Na mtazamaji, sasa tuangalie maoni ya wananchi waliojibu swali letu la kipima joto ambalo lilihoji tahadhari ya homa ya nyani. Je, elimu na hatua stahiki zinachukuliwa maeneo yote kuepusha kuingia nchini? Tuanzie katika mtandao wa WhatsApp.
Ndiyo, tahadhari zinachukuliwa, lakini elimu zaidi inatakiwa hasa maeneo ya mipakani ili kuzuia ugonjwa huu kuingia nchini.
Hapana, jamii haijachukua hatua stahiki dhidi ya ugonjwa wa nyani, na vile vile wataalamu wa afya hawajatoa elimu stahiki.
Ili kuchangia swala la kipima joto kupitia WhatsApp, unaweza kujirekodi alafu tuma picha na sauti ukitaja jina lako, mahali ulipo na kujibu swali moja kwa moja kwa kutumia namba ya simu ya 0678959752 au kuchangia kwenye mitandao mingine ya X, Thread na Facebook, na maoni hayo yatarushwa ITV na YouTube. Tuangalie katika mitandao mingine. Upande wa Facebook anaitwa Rachel Pio anasema Watanzania wengi hawajachukulia maanani kuhusu hiyo homa na pia hatuna elimu kabisa kuhusu huo ugonjwa na dalili zake, pia hatuzijui, hata jinsi ya kujiepusha hatufahamu kabisa. Upande wa Thread anaitwa Mudi Madogo, yeye anatokea Temeke, anasema elimu na hatua zinachukuliwa maeneo yote kuepusha kuingia nchini. Asante kwa wote ambao mmetuandikia maoni yenu. Tunapumzika kidogo, alafu tutarejea hapa na habari za biashara na uchumi. Endelea kuwa nasi.
Subiri, subiri, subiri!
Abiria huyo? Ah, twende twende.
Ngoja ngoja kwanza, dereva subiri kwanza, subiri. Hivi mnajua kwamba Vodacom wana promo mpya? Kila mtu ni mshindi. Yaani ni balaa.
Ndiyo, ni balaa na kila mtu ni mshindi ukiwa na Vodacom. Nunua bando au fanya miamala ya M-Pesa uingie kwenye draw na kushinda leo. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au tumia M-Pesa app.
Mwanza, Castle Light Superior Sets present kutoka Tanzania, Juma Jux, na kutoka South Africa, Dali Wonga performing live, huku tag team ya DJs. Ni Jumapili hii tarehe 18 August at Malaika Beach Resort kuanzia saa 10 jioni. Ipatie tiketi yako kupitia Nilipe app. Ticket General 20,000 na VIP 50,000. Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Riziki, kimbia dukani kaniletee Royco Sotojo Cube mpya.
Ah, ile pale nimekumbuka.
Jipatie Royco Sotojo Cube mpya leo kwa maharage yenye ladha tamu. Jilambe na maharage Sotojo.
Mpenzi mtazamaji, leo tupo katika shule ya msingi Tegemeo. Shule hii ina wanafunzi takriban 1300 na katika hawa wanafunzi kuna wanafunzi wenye ulemavu. Wanafunzi hawa wenye ulemavu wanakumbana na changamoto nyingi sana za kimiundombinu ambayo sio rafiki kwao.
Nasikitisha, serikali yapasa kuwekeza jambo hapa. Hata shule yetu hapa kijijini kuna hali kama hii. Yatupasa sisi wazazi kuchangia.
Serikali ikishirikiana na wazazi wenye watoto wenye ulemavu ndio wanaopaswa kuchangia.
Na wewe pia.
Mimi sina mtoto mlemavu.
Hawa watoto ndio wetu sisi sote.
Hainihusu.
Unajuaje kesho yako kama hutapata mtoto mwenye ulemavu? Eh? Mawala, hujafa hujaumbika.
Je, mimi, wewe na serikali tunawajibikaje kutekeleza mpango mkakati wa taifa wa elimu jumuishi ili kuhakikisha watoto wote wanajifunza ipasavyo?
Tafakari, chukua hatua.
Kutana na rafiki yangu kipenzi, ni mrembo sana. Hey, tazama nywele zangu.
Zipi hizo zilizopo kichwani kwako au za kwenye sinki? Tulia. Mara nyingine tumia Mega Growth Anti Damage Relaxer iliyochanganywa na mafuta yenye maajabu na yaliyosheheni protini inayoboresha nywele zako na kukusaidia kuritachi nywele zako bila kukatika katika.
Sasa nywele zako ziko poa. Asante sana. Ritachi nywele zako bila kukatika katika kwa kutumia Mega Growth Anti-Damage No Lye Cream Relaxer.
What does flying fish even taste like?
I they make them color. Nothing tastes like it. Sweet, sweet nothing.
Nothing tastes like flying fish.
Actually, it's a unique blend of pressed lemon and crisp refreshment.
And that's what flying fish tastes like.
I they make them color. I they.